Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Taharuki na wasiwasi katika mtaa huu wa Shaurimoyo mjini Nairobi. Kisa na sababu ni pipa hili linalodaiwa kulipuka na kutoa gesi ya sumu iliyoathiri wenyeji wa eneo hili la Shaurimoyo na kupelekea baadhi kuzirai na hata kupoteza fahamu.
All of a sudden kitu ikalipuka pale kwa ile garage. Ilikuwa inatoa kitu moshi kubwa sana ya yellow ikienda juu, ikikuja this side. Sasa unajua sisi huku hatusikii, lakini tulikuwa tunakimbia kwa sababu tulikuwa tunaona next moto ndio itawaka. Lakini ajabu mimi naona watu kutoka jua kali, wamama wanaanguka hapa hivi.
Mimi nauliza swali moja, hii kitu kama ingetokea usiku tungefanya namna gani? Shaurimoyo tupu, tungekuwa wapi? Mnajua tungeumia zaidi. Watu kwanza, bibi yangu yuko nimempeleka hospitali, yuko hospitali saa hii.
Inadaiwa mwenye karakana hii ya kuuza vyuma vikuukuu alikuwa akijaribu kutoboa pipa hili kisha akate vipande vipande vya kuuza kwa kampuni za kununua vyuma vikuu bila kujua kuwa ulikuwa umesheheni gesi ya sumu iliyoathiri waliovuta hewa hiyo katika eneo hili. Kwa mujibu wa shirika la NEMA na hospitali ya Buruburu, zaidi ya watu 44 wamelazwa hospitalini kutokana na athari za gesi hiyo, huku wengine wawili wakiwemo mwenye karakana hii wakiathiriwa pakubwa, huku zaidi ya wanafunzi 300 wa shule iliyokuwa karibu na eneo hilo wakihamishwa.
Mwenye hii garage hapa alinunua scrap metal kutoka upande wa Nyanza na akaleta kwa nyumba yake ya kuhifadhia, na leo asubuhi ametoa scrap metals nyingine akaenda kuuza, akawacha nyuma tank ambayo ilikuwa hapa. So alikuwa katekate hiyo tank kwa vipande ndio apeleke auze. Alafu hapo ndio mlipuko ukatokea na iko gasi ikatokea ndani. Hatujajua ni gasi gani ambayo imetokea hapo ndani na imedhuru watu.
Shirika la Msalaba Mwekundu, idara ya wazimamoto na maafisa wa polisi walikuwa na kibarua kigumu kutekeleza wajibu wao, ikiwemo kutoa huduma ya kwanza kutokana na wenyeji kufurika katika eneo hilo. Mtazamaji, hii si mara ya kwanza kwa mkasa kama huu kuzuka katika karakana ya vyuma vikuukuu. Wengi huvichukua vyuma hivi kwa minajili ya kutafuta riziki zao za kila siku bila kujua hatari iliyopo. Swali ni je, sheria ipo wapi? Je, Wakenya wanastahili kuwa waangalifu kiasi gani ili wasikabiliane na maafa kama haya? Mwaka jana mlipuko mwingine uliokumba karakana ya vyuma vikuu mjini Mombasa na kupelekea baadhi ya watu kujeruhiwa. Shirika la mazingira la NEMA bado linatekeleza uchunguzi zaidi kutathmini haswa gesi hiyo ni ipi. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.